Kama kawa kama kawize, tunaendelea tulipoishia. Edna akiwa jikoni anajitafutia chakula cha mchana, ghafla na kuja madam na kuanza kumwashia moto bana. Madam kama kawaida yake hamwachii pumzi kabisa Edna kwenye chakula, kwenye jambo lolote kwenye hii nyumba, kama alivyomwahidi kwamba atamwashia moto mpaka nyumba ionea moto. Basi alimkuta akiwa mezani anajipakulia chakula, akamuuliza, mama, nani amekuruhusu uguse vyakula vyangu? Ehe, naomba uniambie. Edna akamwambia, bosi Zadi aliniambia muda wote ambao nitajisikia njaa basi nije nipakue chakula nile. Akamwambia, chakula sio chakula ninachopika mimi. Nani kakuruhusu ule chakula changu? Mshenzi kama wewe, yani upo kama mwizi, umeingia jikoni kimya kimya, umekuja kupakua chakula ambacho hujakipika wewe. Edna akamwambia, mama, usiseme hivyo, mimi sio mwizi. Akamwagia na chakula chenyewe. Basi akaanza kumwagia maneno ya shombo pale, naomba hicho chakula ukiokote na ukile na ukimalize, alafu ukishamaliza fanya usafi ili eneo.